Polisi mjini Nakuru walilazimika kupiga risasi hewani na kutumia vitoza machozi kuwatawanya wanasiasa waliotafuta uongozi wa chama cha Jubilee katika kaunti hiyo baada ya fujo kuzuka kwenye mkutano wao. Mbunge wa zamani wa Nakuru David Manyara alichaguliwa kuwa mwenyekiti na kumbwaga mpinzani wake mfanyabiashara James Kiremi. Sherehe za Jamhuri katika kaunti ya Meru ziligeuzwa kuwa makabiliano baina ya wafuasi wa seneta Kiraitu Murungi na gavana Peter Munya ambao wote wanaazimia kuwania kiti cha ugavana. Hali ilikuwa hiyo hiyo huko Mombasa wakati wafuasi wa gavana Joho na mbunge wa Nyali Awiti Bolo waliposhikana mashati na kusitisha sherehe hiyo kwa muda. Mbunge wa Kigumo Jamle Kamau na gavana Murang'a Mwangi wa Iria pia ni mahasimu wakubwa wa kisiasa. Si mara moja kwa wafuasi wao kukabiliana, huku kila mmoja akijaribu kuonesha ubabe wa mamlaka. Hali kadhalika kivumbi kinatarajiwa katika kinyang'anyiro cha ugavana wa Bomet baina ya gavana Isaac Ruto na naibu wa spika wa bunge la taifa Joyce Laboso.
Toa pesa uende. This is my constituency.
Na huko Embu katika hafla ya kuchangisha pesa, Seneta Lenny Kivuti na mbunge wa Runyenjes Cecily Mbarire walivua uheshimiwa kwa muda na kuzusha zogo hadharani. Je, hizi ni dalili za machafuko katika uchaguzi mkuu ujao? Mtaalamu wa masuala ya uchaguzi wakili Felix Odhiambo anafafanua hoja hii.
There are sufficient early warnings and there are sufficient indicators to make anyone reach the conclusion that 2017 elections might potentially be violent, both at the national level but more so at the county level.
Mkutano wa wanaotaka kuwania nyadhifa mbalimbali kwa tikiti ya chama cha Jubilee uliofanyika mjini Nyeri pia ulisheheni vurugu. Je, itakuwaje wakati wa chaguzi za mchujo za vyama vya kisiasa?
The chaotic and shambolic party nominations actually set the tone for the general elections.
Dalili ya mvua ni mawingu. Wakenya wasipojizuia na kujitenga na fujo, huenda taifa likatumbukia tena kwenye ghasia za baada ya uchaguzi. Simon Kigamba, Citizen Nipashe, Nairobi.